Mtoto. Ah, mashallah, Mungu anaumba jamani. Ah, tia kinoma tena. Kaa mtoto. Ah, ni mwanamke mzuri sana. Tamani niendelee kukaa hapa hapa siku zote. Sema ndio hivyo na mwanamke ndio kama hivyo unavyoliona yani. Ah.
Kwambia kitu.
Ambie.
Mimi nahisi kama vile nina ujauzito. Ndio.
Gela sana. Safi. Ile ndio nalitaka. Sasa ili upate uhakika itakiwa ukapime.
Kweli.
Lakini huo muda ni mbaya huu. Kwenda kazini naishi na huyu mwanamke anaweza akarudi.
Basi.
Nenda kapumzike. Wow.
Mume wangu.
Naam.
Za hapa.
Salama.
Vipi?
Safi. Mke wangu. Bora ulivyofika. Nahisi huo muda na ukaenda kazini mimi.
Sawa, lakini Chausiku alisema anajisikia vibaya.
Hata jana mimi ananiambia kwamba tumbo linamuuma uma. So shika hii. Hiyo pesa utampatia aende hospitalini. Alafu wewe ubaki hapa nyumbani kuangalia mazingira. Sawa?
Sawa mume wangu, mimi nikutakie kazi njema.
Okay.
Chausiku.
Abe.
Nini unaitwa? Eti? Eh? Eti? Chausiku. Shika, kuna meseji zako soma. Chausiku. Kumbe unatembea na mume wangu.
Hapana dada.
Sawa.
Hello?
Hello.
Naam.
Shemeji uko wapi?
Nipo kazini.
Shemeji, dada ameshafahamu kila kitu.
Unasema?
Dada ameshafahamu kila kitu.
Amefahamu vipi?
Kipindi natoka kwenda kuonana na daktari, kwa bahati mbaya nilisahau simu kwenye benchi. SMS ulizotuma kazisoma zote.
Sasa wewe nilikwambia uende mwenyewe. Sasa uliendelea wakati gani? I say.
Dada ndo aling'ang'ania.
Ungekataa, hebu ona sasa matatizo. Unafanyaje sasa? Eh? Yaani na mke wangu mimi ninavyomjua alivyo ana matatizo.
Yani. Anapenda makelele sasa. Fanya kitu kimoja. Toka hapo sasa hivi haraka sana, kimbia nyumbani, kachukue vitu vyako vyote, hapo mimi nitakupigia simu, nitakuelekeza ni wapi uje.
Sawa.
Fanya haraka.
Ndani ya wamo. Kuna simu hapokei. Sijui ameweka wapi simu haya. Ah.
Naitwa Malongo, ni mwenyeji wa Victoria. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Zuena. Ni mgeni hapa Mwakitolyo. Sijui umesemaje Mwakitolyo?
Ya, Mwakitolyo.
Ni mgeni. Nimetokea Mwanza.
Unatokea Mwanza.
Hapa Mwakitolyo nimesikia kuna dada yangu tagani huu Majengo A.
Oh, Majengo A.
Kwa nimefikia pale. Nimeacha mizigo yangu pale. Hivyo nikaona nifike huku.
Kawa nawaza vipi una kampani?
Hapana.
Lakini kama hutojali Zuena, nilikuwa naomba tujoin pamoja. Unaweza ukawa na mawasiliano, ukanipa namba tukawa tunawasiliana, ndio mwanzo wa kufahamiana.
Hapana. Wakati nipo kwenye usafiri niliibiwa pochi pamoja na simu yangu. Hivyo sina mawasiliano yoyote.
Oh. Ila umesema huko Majengo A. Sawa. Basi kama hutojali, nilikuwa nahitaji kampani yako sana, na hicho ndicho kilichonifanya nitoke kwenye ile meza nifuata wewe, maana naona kama utanifaa sana kama wewe.
Unaonekana uko serious na hili swala.
Hapana, kawaida, si unajua tena mimi nimeona huko mwenyewe na mimi naye pia niko mwenyewe, kama hivyo nakuja maeneo kama haya na hivyo.
Sawa, mimi sina tatizo.
Naona kama hutojali itanibidi nikusindikize mpaka Majengo, pia utapafahamu kwangu, ili kusudi siku nyingine wewe mwenyewe utakuwa unakuja kwa muda wote unaotaka, kama hutojali. Lakini okay, sawa basi twende kwangu ukapafahamu.
Karibu sana. Mpenzi Zuena, karibu. Jisikie huru, hapa ni nyumbani. Kama nilivyokuambia, kama unavyoona mazingira, hapa ndipo kwangu. Na kwa ukimya huu nadhani majibu unayo. Nilikuwa single, palikuwa kimya, lakini sasa hivi umekuja. Ni vurugu tu. Kwa hiyo